Mbona kama unashtuka au unamjua? Hamna, mi simjui. Nashangaa tu kwa nini Victor amebadilika namna hiyo. Mwanzo Victor hakuwa hivyo kabisa yani. Sijui hata amebadilishwa na nini. Na sidhani kama maneno yako ni ya kweli. Labda akija nitaongea naye. Wifi, naomba unisaidie kuongea naye. Unajua Victor ananipitisha katika wakati mgumu sana. Yaani sikutegemea kama atakuwa hivi kabisa. Ameniharibia maisha yangu. Mimi nilikuwa na ndoto zangu. Dada yangu alikuwa ananisomesha na ameacha kwa sababu mimi nimeolewa na Victor. Leo hii ananilipa haya yote. Wifi, wewe ni mwanamke mwenzangu. Jaribu kuvaa viatu vyangu. Nakuelewa, lakini wanaume watabiriki. Nitaongea naye afu nitamsikia anasemaje. Hujaenda kulala wewe? Unafanya nini hapa mpaka sasa hivi? Nakusubiri wewe binamu. Ehe, una shida gani? Sio shida ndogo tena kubwa. Ina maana huwezi kutulia kabisa au? Kivipi yani? Achana na mimi. Lakini vipi kuhusu mtoto wa watu? Kwa nini unamfanyia hivi? Kwa nini ulimuoa? Na kwa nini ulionyesha kama unampenda? Umemharibia malengo yake unajua. Unajua nilikuwa namuona Lisa ni mwanamke mwenye kiburi sana. Lakini kumbe wewe ndo chanzo. Yaani leo kuongea kwa uchungu sana. Mimi kama mwanamke mwenzake nimemuelewa. Kwa hiyo kule kwenye daraja ulikuwa unafanya nini na mwanamke? Wewe uriziki wewe. Una mke, una mimi, wanawake kibao. Kwa hiyo unataka kuniambia umebadilika kwa mshauri? Sio mshauri bwana, unakera. Yaani unakera tena unakera haswa. Mtu gani wewe? Huna shukrani. Aya, wewe mtoto watu kwa kukosea nini? Alafu mbaya zaidi uliahidi kwao eti kwamba utamsomesha. Lakini hamna hata hiyo dalili. Na bado unamtesa. Hakuna unachomfanyia cha maana. Badilika bwana. Hivi unajua mimi sikuelewi kabisa wewe. Wewe si ndo Lisa alikuwa adui yako mkubwa. Ukawa unadhibiti kila kitu, pesa zote zile za matumizi na kuachia wewe. Kimekubadilisha nini? Sio kimenibadilisha nini bwana. Badilika, umezidi. Yaani wewe kila sketi humu, hupitwi na sketi. Haya, uko darajani mpaka mke wako amekufumania. Huyu ni mtoto wa watu bwana, unamkosesha. Kama humtaki simrudishe kwao nini wewe? Lisa ni mke wangu. Nitadili naye mimi na wala unipange jinsi ya kuishi na mke wangu. Baki kwenye mipaka yako. Nadhani unanielewa. Lisa mpenzi. Lisa, naomba unisikilize mama. Najua nimekukosea. Tatizo lako ulikuja vibaya. Yule sio mtu wangu wala nini. Alikuwa tu ni binti mpita njia, kawa tunasalimiana. Nimechoka uongo wako Victor. Tena nimechoka. Kwani ulinioa? Ulikuwa unataka kumkomoa dadangu au? Unajua nakaa najiuliza nakosa jibu. Hiyo ndio ilikuwa nia yako? Maana kama ni ndoa sijawahi kufurahia hata siku moja. Tokea nilipoingia humu ndani kwa mara ya kwanza, kila siku ni vituko. Nini shida? Naweza kurudi kwetu. Sijachelewa bado. Lisa, ni kweli nakiri sijakutendea kabisa haki. Naomba unisamehe. Naahidi nitabadilika. Utabadilika kwa lipi? Kama unataka nikusamehe, nahitaji kurudi chuo. Mambo yangu hayajakaa vizuri kwa sasa. Ila nikipata pesa na kuahidi utarudi chuo. Pia nimepanga Valentine Day inayokuja tutasherehekea honeymoon yetu, tuanze upya mama. Sasa please. Twende basi ukaniogeshe mama. Aka, mi nishaoga, kaoge mwenyewe. Wifi, habari za asubuhi. Salama tu, vipi? Umeamka sawa? Yaani wifi, hata sijui nikushukuruje. Nahisi jana uliongea na Victor, maana alifika tu chumbani akaniomba msamaha. Yaani unajua nimefurahi. Na akaniahidi kwamba atanirudisha kusoma. Na kitu kingine ambacho alichoniahidi kabisa, nimefurahi kwamba tutaenda kwenye honeymoon yetu siku ya Valentine Day. Hongera. Yaani wifi, nilikuwa nakuona kama adui yangu. Lakini sasa hivi nimeamini hauna hata nia mbaya na mimi. Asante mwaya. Karibu, muda wote ule unakaribishwa. Mimi nipo chumbani. Upo sawa lakini wifi, mbona kama hauna furaha? Mimi nipo sawa, kichwa kidogo kinaniuma. Karibu wifi, yani hapa nina heka heka nakwambia, natafuta nguo kwa ajili ya kwenda huko kwenye safari. Yaani nishapangarua begi lote hili. Sioni hata nguo. Kumbe ndo leo. Kwa hiyo mnaondoka leo? Tunaondoka leo. Yaani hapa nimeshapigiwa simu tayari nijiandae. Akirudi tu kutoka kazini tunaondoka. Ila asante wifi sana jamani. Wewe ndio umefanikisha hili unajua. We, wala hata usinishukuru sana. Sema kakaangu tu ujana, ila anakupenda. Kuna ukweli lakini. Nachanganyikiwa mwenzako, hata sijui nibebe nguo gani niache nguo gani. Yaani nimevurugwa hapa. Sijui ndo furaha imezidi hata sielewi. Haya mwaya, ngoja nikuache ujiandae maana ulivyo na heka heka. Nikajua unanichagulia nguo jamani. Hamna, mbona nguo zako zote nzuri? Nguo zako zote waga zinakupendeza. Haya, ngoja nivae haraka haraka asije akagairi bure maana Victor kwa kususa. Huyu si ameniambia anakuja baada ya lisali moja huyu. Kwanza nitoke huko nikamwangalie. Mbona hata hamna dalili ya mtu huko nje? Ina maana nimedanganywa tena. Wifi, samahani kwa kukuamsha. Unajua sikupaswa kabisa kukuamsha sasa hivi. Hivi unajua Victor hajarudi bado. Nini? Si ulitoka kuongea naye pale akakwambia msubiri baada ya lisali moja. Umejaribu tena kumpigia simu? Haipatikani. Kwa mara nyingine nimefanya tena mjinga. Du, sasa atakuwa ameelekea wapi huyu? Lakini msubiri, dharura zipo. Msubiri kwanza. Sina tena imani. Yaani sina tena imani naye. Hawezi kuja. Bora umeamka, nilikuwa nakusubiria uamke unipe hela yangu. We mwanamke, kwani sasa hivi saa ngapi? Umeniwekea nini kwenye kinywaji wewe? I say. Wewe una wazimu nini? Nilikwambia ulali. Nipe hela yangu bwana, nataka kuondoka. Tena umenichelewesha kama nini?
Biashara masaa 3 unafanya karibia usiku mzima bwana, we vipi?